Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Miongoni mwa makosa ambayo nataka niyaelezee ni makosa ya kunako salatu tarawih. Watu wengi wanapuuzia kunako kufanza ibada ya swala ya tarawih, ima kwa sababu mbalimbali za uvivu, za kuchoka. Miongoni mwa dua alikuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasema Allahumma inni a'udhuka min aljubni wal ghaflati, yani ghaflati ni kitendo cha kujisahau. Watu wengi wamejisahau na ibada hii ya tarawehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea mabora yake, man qama ramadhana imanan wahtasaba ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi. Unataka yapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akupe? Mtume anaeleza kwamba atakayesimama Ramadhan, na hapa kisimamo hapo ni qiyamul layl, kisimamo cha usiku, salatu tarawih na ibadati, atakayesimama kwa imani, imani ambayo yakutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamsamehe yale ambayo yaliyopita katika madhambi yake. Unataka nini ndugu zangu katika imani? Tujitahidi kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, tujitahidi kufanza ibada ya salatu tarawih. Sala hii ambayo inaambatana haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unataka nini mwezi mwenyewe mmoja huu ambao inapatikana salatu tarawih? Hakuna katika mwezi mwingine utaipata salatu tarawih isipokuwa mwezi huu. Yaani unazembea siku 30 kufanya ibada hii, ibada ya salatu tarawih. Tujitahidi, tujihimize kuswali swala hii ili tupate malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Tuomba Allah subhanahu wa taala atujalie kwa wale ambao wanaosikiliza mazuri na kuyafata. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.